Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Tanasha Donna Oketch.
Okay.
Tanasha Donna Oketch inavyoonekana amechoka kuwa single.
Kachoka kuwa single. Ya ni muda mrefu sana kiukweli. Ila japokuwa
Manake huyu ananikumbusha yule bachelor, siwezi tena, anajiita squeezer eh?
sitaki tena kuwa bachelor.
Sitaki tena japo maisha ya kisela sometimes ananipa love.
Kwa hiyo amechoka. Of course ni muda mrefu sana. Alafu ukiangalia ni mwanamke ambaye pia ana sifa, ana deserve kuwa na mwanaume, ni mzuri. Toka 2020 mwanzoni kabisa aliweza kujikataa akatoka kwa Diamond na kaondoka. 2020 imekata, 21 imekata, tumeingia 22. Muda unaenda ni kama vile juzi tu Tanasha anatoka kwa Diamond, lakini sasa hivi tunaelekea huu ni mwaka wa pili sasa hayupo kabisa official. Kwa hiyo unaona kwa hata kama akiamua sasa hivi kutafuta mwanaume, kuwa na mwanaume na akamtangaza sio kesi. Kwa sababu mtu haupo naye miaka miwili, siku 700 na kitu.
Manake uweze kuonekana wewe labda ulikuwa na mambo yako,
Kuwa na mambo yako ya ajabu ajabu. Miaka miwili umekaa tu hivyo uko single. Lakini the same pia Diamond na yeye yupo single toka Tanasha ameondoka. Yaani ni wale wale wote hawajapata wapenzi. Diamond imeshakuwa vile ni
au wote sasa waliamua kwamba bwana, baada ya kuachana takiwa tuwe serious, tuwe serious, yani tutafute mapenzi au wapenzi ambao ni serious kabisa.
kila mtu na maisha yake. Au okay. Lakini Diamond kwenye ile ngoma yake ile naona kwenye ile behind the scene ile nani ile ngoma yake mpya unachezaje? Anasema kwamba ile viatu alitoa na bibi wake. Kuna viatu fulani ambavyo aliposti nidhani nasogezea vile vyeusi ambavyo vina rangi kama nyekundu kwa chini.
Vile vyeusi vile.
Alisema vile viatu alitoa na bibi wake, na bibi wake anasema kwamba sio wa nchi hii, ni wa nje. Na yeye anamuita mke wangu. Yaani unaona kabisa kumbe inaonekana kuna sababu ya viatu hivi nimenunua mke wangu, mke wangu na mpenzi wangu yuko nje, lakini sio Tanzania.
My wife, mke wangu.
Kwa hiyo ni nani ambaye yuko nje alafu kamnunulia viatu alafu anamuita mpaka jina hilo mke wangu, vitu kama vile. Kwa hiyo yeye huenda na mpenzi wake sema hataki kumtambulisha. Huenda ni Zari the Boss Lady kwa sababu yuko nje pia. Alisema kwamba yuko nje, hayupo Tanzania. Zari naye yuko South Africa. Tanasha pia yuko nje, yuko zake Kenya. Shedi Boo yuko Rwanda. Kwa hiyo huenda ni hao.
Kwa maana yake Hamisa ndo hayumo,
Yeye hayupo kwenye nafasi hiyo, ila wote ambao wako nje akina Shedi Boo ambao inasemekana kina Tanasha, huenda au mwingine kabisa anaweza kawa ndo amehusika.
majina yanawaangukia. Tanasha anasema kwamba nimelala kwa muda mrefu sana peke yangu. I slept on myself for a long time. Nimelala peke yangu kwa muda mrefu sana. Anasema but now nimeamka.
Okay.
Nimeamka natafuta mtu wa kulala naye tena.
Sio kwamba labda alikuwa mi nilivyokuwa nimeelewa ujumbe ni kama labda kama vile amekaa sana bila kuwa na akili ya kufanya kazi, yani kuamka, yani alikuwa ni mtu mzembe mzembe, kufikiria, kufanya nini, kufanya maamuzi, kufanya nini. Sasa sema sasa nimekaa muda mrefu sana, nimebweteka sana. Sasa ni muda wa kuamka nianze kupambana na mimi nianze kufika mbali na kutaka kufika.
Kwani hapo unaona kuna neno kubweteka?
Yani si kwamba nimelala, yani hivyo nasema kwamba changanua sentensi hii.
Nimelala peke yangu.
Nimelala sana kwa muda mrefu. Nimelala sana kwa muda mrefu peke yangu.
Peke yangu.
Kwa hiyo sasa hivi
Changanua pasipo kubadilisha maana. Changanua sentensi hii pasipo kubadilisha maana.
Kwa hiyo unachotaka kusema
Nimelala peke yangu kwa muda mrefu, kwa sasa nimeamka.
kwa hiyo manake sasa hivi alikuwa analala na NJ bana.
Maana alikuwa single.
NJ si yupo ndugu yangu eh. Nimelala NJ kwa muda mrefu sana, lakini nimeamua kuamka. Huenda ndio hivyo, anaweza kuwa na maisha sasa hivi anataka kuwa na mpenzi, anataka kumweka public, huwezi jua.
Na ni kitu ambacho sio kibaya.
Sio kibaya, ni kawaida kabisa, kwa sababu kitu gani ambacho kinakufanya uwe single? Unajua inafikia mpaka hatua wazazi wale ndugu wanakwambia sasa wewe mbona unakaa tupo nyumbani tu, yani una tatizo gani?
Au ulilogwa. Wewe ulilogwa.
Unafikia mpaka wazazi wanaanza kuambia kwamba twende kwa mtaalamu.
Ulilogwa ulikotoka.
Twende kwa mtaalamu tukaangalie wewe una tatizo gani? Mbona umekaa tu nyumbani kizembe kizembe, hatukuoni tena harakati, hata tuoni simu zinaita za wanaume tofauti tofauti. Umeona? Kwa hiyo kwa sasa hivi hata kama akiamua kuwa
Yaani kuna muda, kumbe kuna muda bwana, wazazi wanakataza mapenzi, lakini kuna muda wanatakiwa, kuna muda unafika wazazi wenyewe wanatamani ufanye mapenzi.
mtoto wao nanili. Unajua zile hata zamani Hata wa kike pia.
Iwe mtoto wa kiume Au mtoto wa kike.
Unakuta sasa mzazi, so mwanangu mara sije kusikia hata tetesi yoyote hapa, kumekuja hata malalamiko, mara amebebesha mimba hamna, mara katongoza hakuna, yani yeye yupo yupo tu, hata sioni simu, hata sisikilizagi simu yake, hata anaongea na kasichana hakuna, amelala, yani ameanguka, utafikiri sasa inakuwaje?
Usiku akiingia kulala.
Kwa mzazi yuko busy nini, usiku anapigiwa simu nini.
Wenzake wanachat chat TikTok.
Kwa hiyo nafikiaga tu hata mzazi anajikuta anakuwa anakunyemelea, anaenda anakusikiliza hata dirishani, anaongeaga na simu usiku hakuna. Unakuja unauliza una matatizo gani wewe? Ukishauliza tu una matatizo gani wewe, basi jiongeze. Mzee kashashtukia mchezo, inaonekana wewe mambo ya
Tatizo lipi mzee?
wewe mbona ueleweki eleweki yani? Jiongeze, mzee anataka nini? Kwa hiyo bana, Tanasha si hata kama atakuwa na mwanaume ni fresh, na inatakiwa awe na mwanaume ili kuweza kuweka heshima. Unajua unapokuwa hivi, wanapokuwa single kina Hamisa, kina Tanasha, inaonekana vile ni wameshashindwa kumove on, kumbe hapana, amemove lakini sasa bado anatafuta mtu ambaye ni sahihi kwake. Kwa hiyo timu atakuwa sema kwamba yani huyu hapo toka macho na Mondi hajawahi kupata mwanaume mwingine. Yani bado anateseka na mapenzi ya mtu fulani, kumbe shoga mwacha kabisa wala umwazi. Kwa hiyo akipata mwanaume ina kidogo na inamheshimisha pia yeye kwamba huyu bana aliachana fulani,
Alafu hata kumuingiza kwenye matimtimu haya anakuwa ni kidogo sana eti.
wanamtoa ya. Lakini sasa hivi akina Hamisa unapoona wako single, kina Tanasha wapo single, inaonekana kabisa bado wanakuwaga, japokuwa wanasemekana yuko na fulani na fulani, lakini bado inaonekana bado wanakutanaga na mshikaji. Kumbe hawata wakutani, watakuwa na huyu jamaa atakuwa anakutanaga na Tanasha. Tanasha anakuja hata kwa Mondi kimya kimya. Tanasha inakuwaga hivi na hivi na hivi. Kumbe hamna kabisa, Tanasha shaga muacha na hataki kumfikiria Mondi wala nini. Ila tu sema ni kwamba atafuta mwanaume ambaye ni sahihi. Unajua sio tena kitu cha kukurupuka tu kwamba unaamka asubuhi nataka mpenzi nini.
Kwa sababu mwanzo ashakosea.
Ushakosea mwanzoni, inabidi sasa next time nitakao tafuta mwanamume au mwanamke nitulie zaidi.
Sema sasa ndio hivyo haieleweki. Unaweza ukatulia kwa muda mrefu ukaja tena ukapata kurumbembe tena.
Ya, inawezekana hivyo yani. Nasema unakuwa ujipe muda.
Ukapata mara ya kwanza pale ukasema yes, yani huyu yuko safi. Kumbe ni kurumbembe. Kwa hiyo nadhani kuchukua muda ni kwamba uchukue muda mrefu, yani unakuwa naye faster, lakini kuwa naye ile mpaka na kumtangaza, kumfanya official ndio ichukue muda, yani mchunguzane kwa muda mrefu.
Chukua muda. Okay, kwa mke kwanza unamwangalia huyu kweli ni sahihi, huyu mbona yuko hivi, huyu ni
Kwa sababu unaweza ukakaa muda mrefu single, alafu ukaja sasa ukasema ni muda wa kuwa na mpenzi. Baada ya siku mbili ukapata mpenzi, ukamwanika mitandaoni, kumbe ni kurumbembe.
okay. Sawa kweli. Unaanza na unamposti unasema kwamba huyu ashafanya kina hiki. Huyu ushamuonaga sehemu fulani anajiuza. Huyu jamani inakuwa ni hatari sana. Kwa ndio hivyo bana, kila la heri kama utakuwa ni mpenzi, Mungu akusaidie tu ukawe naye, uenjoy maisha.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.